Na vile vile kuja kuangalia ni kwamba kuna taarifa ambayo nimeweza kuiona imetoka katika upande wa Israel. Anasema kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika makubaliano ambayo ameweza kuafikiwa ni makubaliano ambayo yanahusu nchi ya Lebanon na si kikundi cha Hezbollah.
Cha Hezbollah.
Kwa akasema ni kwamba yeye katika kikundi cha Hezbollah bado mapigano yataendelea, lakini ni kwamba katika upande wa nchi ya Lebanon mapigano yanasitishwa.
Mapigano yake yataendelea.
Na ukija kuangalia ni kwamba kuna taarifa ambayo iliweza kutoka kuhusiana na upande wa Israel kuweza kumuua kiongozi wa kundi la Hezbollah.
La Hezbollah.
Na ukija kuangalia sio tu kiongozi mmoja wa kundi la Hezbollah ambaye ameweza kupoteza maisha kutokana na mapigano ambayo yanaendelea kati ya Israel pamoja na Hezbollah. Lakini vile vile naweza nikasema hata kwa kiongozi mpya wa kundi la Hezbollah, Naim Qassem ambaye ni kiongozi mpya ameweza kuchukua nafasi hii, inakuwa ni inamwekea ugumu kwa upande wake, kwa sababu ni kwamba mapigano yameweza kusitishwa sawa, lakini katika upande wa Lebanon ni taifa kati ya taifa, haijahusisha hapa kikundi cha Hezbollah.
Cha Hezbollah.
Na Hezbollah ni yeye yupo karibu karibu sana, na nikasema ni mshirika wa karibu na nchi ya Iran katika masuala mazima ya mzozo wa vita ambao unaendelea kati ya Hezbollah pamoja na Israel. Na ukija kuangalia makubaliano yameweza kuwekwa na mataifa mawili kati ya Marekani na Ufaransa wenyewe kwa pamoja wakaamua kuweza kushirikiana kuweza kuita upande wa pili ambao ni Israel pamoja na Lebanon ili kuweza kusitisha haya mapigano ya vita. Lakini vile vile kuna taarifa ambayo nimeweza kuipata ni kwamba haya makubaliano yamewekwa ndani ya miezi miwili kuweza kuangalia hali ya hewa vipi.
Kuangalia inavyoendelea.
Ehe. Sasa ndani ya miezi miwili ni kipindi ambacho ni kidogo sana, naweza nikasema hivi Aisha. Kwa sababu tukumbuke kwamba haya mapigano ambayo yanaendelea kati ya Israel pamoja na Lebanon yana takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa hapo katikati, na kwamba akiweza kusema ni ndani ya miezi miwili inakuwa ni changamoto. Na lakini sana ndani ya miezi miwili, lakini kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa hapa ni hawa sasa ambao walikuwa ni raia wa Lebanon kurudi majumbani kwao, kwa sababu tunajua kuna watu ambao walikuwa wameshikiliwa kama mateka katika taifa la Israel, lakini vile vile kuna mateka katika taifa la Lebanon. Kwa hiyo ni kwamba hawa watu wanarudi katika nchi yao wakiwa salama kabisa, na hii inafanya ni kwamba mtu kuweza kurudi, hii inakuwa ni sawa sana kuanza upya Aisha, kwa sababu tukumbuke miundombinu imeharibika kwa kiasi kikubwa sana katika upande wa Israel, lakini vile vile hata katika upande wa Lebanon. Na hii mikataba ambao wameweza kuweka kuweza kusitisha hii vita ni kwamba haihusiani kabisa na upande wa Palestina, upande wa Gaza hauhusiani kabisa.
Wa Gaza. Hauhusiani kabisa.
Na unaona ndio maana hata kwamba baada ya makubaliano haya kuwekwa, Israel iliendelea kushambulia upande wa Gaza kama kawaida. Na vile vile sasa kwa Israel kuweza kwamba kuweka makubaliano na Gaza itakuwa ni vigumu zaidi, naweza nikasema hivi, kwa sababu ni kwamba kikundi cha Hamas kuweza kuvamia tu katika upande wa Israel ilikuwa ni pigo kubwa sana katika upande wa Israel.
Israel.
Na lakini vile vile hata kikundi hili la Hamas lilikuwa likiweza kufanya majaribio kadhaa ya kuweza kumuua waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kwa hiyo ni kwamba katika upande wa Palestina kutakuwa na kigugumizi, naweza nikasema hivi. Lakini katika upande wa Israel pamoja na Lebanon mimi sikuona kwamba kutakuwa na kigugumizi. Ndio maana Aisha nikasema kwa sasa hivi mimi katika upande wa Israel Benjamin Netanyahu nampa asilimia 70, alafu na mimi nabaki na asilimia 30 za kusema kwamba sitaamini hichi kitu ambacho yeye anakizungumza. Japokuwa tumeona kwamba kati ya mazungumzo yanaendelea akaweza kushambulia mji wa Lebanon ambao ulikuwa ni mji mkuu wa Beirut. Kwa hiyo ni kwamba sawa tunaendelea kukubaliana kwamba tuendelee kustopisha vita, lakini makubaliano sasa hajaweza kuafikiwa moja kwa moja kwamba hii vita tunaenda kuistopisha, yeye anaendelea kufanya mashambulizi katika upande wa Lebanon. Sasa ni kwamba kwa sasa hivi kwa kuwa tayari kuna makubaliano ambayo yapo, hii itamlia yeye vigumu kufanya mashambulizi ndani ya Lebanon kwa sababu kuna mkataba ambao upo na wote wameweza kusaini huo mkataba. Na chengine vile vile naweza nikasema kwamba juhudi za waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken zimezaa matunda. Nilikuwa nakwambia kwamba Aisha, kwa mara ya kwanza alifeli.
Sidhani kwamba kwa mara ya pili atafeli tena. Kwa hiyo ameweza kufaulu kwa kiasi chake.
Mhm.
Kama katika zile asilimia zake 100 anaweza akaondoa hata asilimia 40 kusema hizi nimefaulu.
Mhm.
Kuweza tu kumshawishi kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu asifanye mashambulizi katika upande wa nchi ya Lebanon, ameweza kufaulu. Vipi sasa kuhusiana na nchi ya Palestina, atafaulu?
Mhm. Mm.
Kusema tu ni kwamba hichi kitu ambacho kinaendelea kati ya Israel pamoja na Palestina ni ngumu kwake, lakini vile vile kwa kuweza kushirikiana na mataifa mbalimbali kama ambavyo anafanya waziri huyu wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kwa kutembea mataifa mbalimbali, lakini vile vile hasa kutembelea hao wahanga wenyewe, ni kwamba kuna upande wa Israel lakini vile vile kuna upande wa Palestina, anaweza akafanikisha kama ambavyo ameweza kufanikisha katika upande wa Israel pamoja na Lebanon.
Mm. Mm. Mhm. Inasema kwamba maelfu ya Walebanon wahamishwa makazi yao na vita waliohamishwa makazi yao kutokana na vita ya Israeli pamoja na Hezbollah wamerejea nyumbani Jumatano na kudai maonyo kutoka majeshi ya Lebanon na Israel kuepuka baadhi ya maeneo. Imesema pia ikiwa yatadumu, mapatano ya kusitisha mapigano yalitimiza karibu miezi 14 ya mzozo kati ya Israel pamoja na Hezbollah ambao uliongezeka katikati ya Septemba kuwa vita ya jumla kutishia kumuingizia mdhamini Hezbollah, Iran pamoja na mshirika wa karibu wa Israel Marekani katika mzozo mpana zaidi. Nasema mkataba huo hauzungumzii vita ya Gaza ambapo mashambulizi ya Israeli usiku wa manane kwenye shule mbili zilizokuwa makazi ya muda kati ya mji wa Gaza yameua watu 11.